Na miaka 22. Hasa wakati nimepelekwa kwa nyumba, bwana ameshindwa kunitumia, nikatoroka, nikarudishwa tena. Bwana alikuwa anataka kutumia hivyo hivyo, kwa na ile kidonda. Sijakaa siku 3, nimetoroka tena nyumbani. Wazee wamenipiga, nikarudishwa tena. Ikiwa yani natoroka na kurudi, natoroka na kurudi, nikapata mimba ya mtoto mmoja. Nikiwa na mimba ya mtoto mmoja, nikajifungua hapo hospitali kubwa, operation. Hasa kuzaa sijarudi kwa yule bana mpaka wa saa hii. Naogopa ile uchungu mara ya kwanza nilipitia. Sasa hivi nimesema siwezi olewa na mwanamume tena, afadhali nikae.
Huyu ni Zamzam Mohamed, binti mchanga aliyekata tamaa, sawa na mabinti wengine nchini ambao wamepitia madhila yaliyosheheni hila sio haba. Karibu katika makala kwa jina Sikitiko. Mimi ni msimulizi wako Janet Mumbi. Kwa Zamzam, furaha ya utotoni ni msamiati mgumu usioeleweka wala kuelezeka.
Hakuna raha nilikuwa naye, shida tu. Wiki moja nikikuwa sawa, wiki ya pili nasikia kuumauma period na kuwa na uchungu. Wenzangu kama wanacheza nikiwa shule, mimi siwezi cheza, nimekaa kando.
Zamzam ni binti kutoka kijiji cha Bula Secondary, Hola, kaunti ya Tana River. Alipitia ukeketaji akiwa na umri wa miaka 9.
Nimekeketwa nikiwa standard 2, kuanzia nimekeketwa sijaenda shule mpaka watoto wamepita, ndo mimi nikaenda shule. Mwezi 3 ilikuwa mimi nimekaa kwa nyumba. Wakati nimekeketwa ilikuwa natoka damu tu, nimekataa kupona ile kidonda. Kurudi shule nilikuwa miaka 12 nikaolewa. Baba ndo amenipatia kijana, amesema msichana kama hajakeketwa hawezi olewa, lakini akikeketwa anaweza olewa. Hakuna kitu ilikuwa najua, yani kitu ya lazima. Mzee na mama wameongea.
Halima Abdi naye ni yatima aliyelelewa na nyanyake kutoka kijiji hicho hicho cha Bula Secondary. Pia ananieleza jinsi nyanyake alivyomhadaa hadi akakeketwa.
Ameniambia amka uoge, leo tunaenda safari. Mara hiyo nikachukua sabuni kaenda kuoga, akaniambia huoge vizuri, leta mimi mwenyewe nikuogesha na mkono yangu. Alipomaliza amenipeleka nyumba nyingine ya nyasi, kulikuwa na wanawake wengi. Tulipoingia, msichana wa kwanza alikuwa alipoketwa, yule wa pili, yule wa tatu, yule wa nne ndo nilikuwa mimi. Jembe ilikuwa moja tu. Wakati ilikuwa nakeketwa nilikuwa miaka 6, nikalazwa. Baada ya kulazwa mguu, wanawake wawili ndo wameshika, mwingine akanikalia hapa kwa kifua, mmoja akanishika pua na mdomo akanikeketa.
Mbali na kushindwa kuendeleza masomo, anasema nusra afariki dunia.
Damu imekataa kusimama hapo hapo, nikafeni. Wakachukua maji, maziwa, kila kitu nimejaribu nayo wakanishinda. Mpaka saa 10 ndo nimepata fahamu. Ile damu haisimami, inatoka tu inatoka tu. Wakachukua majani, wakachukua mavi ya punda na makaa, wakatuanga, nikawekewa. Nikakaa wiki moja. Wiki ya pili tena yule mama anakuja anaangalia kama imeshika vizuri hapo ama bado kuna nafasi. Alipokuja tena amesema huyu msichana imeshika vibaya hii sehemu yake, kukojoa hata itakuwa shida, inaniwasha tena. Nikapasuliwa, at least ndo nikapata mkojo vizuri na nitoka. Nilikuwa class 1. Ile kukaa kwa nyumba kurudia shule tena sijarudia.
Kwa pamoja wananieleza madhara ambayo wamepitia baada ya kukeketwa.
Ukinishika period kuamka ni shida, kiuno kila mahali yote inaniuma, mguu siwezi nikainua mpaka nisaidiwe, naondolewa juu, na kama nikupanda kitanda nachukuliwa mguu ndo napandishwa. Kutembea siwezi, ni kukaa tu mahali moja, maumivu, ile damu tena kutoka ni shida, inatoka tone tone, mara hata itoki.
Nimekeketwa ni tukiwa 3 na kijembe ilikuwa moja. Wa kwanza alipokeketwa, wa pili mimi nilikuwa watatu. Yaani wale wengine walipokaa tu mwezi moja wamepona. Yule mama amenikeketa alikuwa mzee mzee. Sasa ile nguvu ilikuwa mimi nakataa, amenikata vibaya.
Abshiro Siad alinieleza jinsi alivyoendelea kupata maumivu makali hata baada ya athari za ukeketaji kupitia wapashaji tohara ambao hawaamini wala kuendekeza tiba za hospitali.
Mama mkeketaji amekuja amesema hii ni kazi rahisi, endeni ita mama ambaye ameshikashika huyu. Huwa wanachukua moto, wanachukua kijiko, ile mahali ya kushika wanawekanga, ikishakuwa kala yellow ama red, ndio wanaanza kukushika wamama karibu 10. Wakisha kukalia huku na huku na mkono wanakushika ili usipige pale kwa kijiko, alafu wanakupanua choma choma pale katikati zile nyama. Sasa huku wanachoma choma mpaka ile nyama juu, huku wanachoma choma mpaka nyama ya chini, alafu baadaye inakuwa kidonda. Unakaa karibu miezi moja, wanakuambia utumie maji moto na dawa. Dawa ukipaka inawasha, haiponi haraka, huwa inakuwa kidonda sana. Hii mambo ya infection, unaenda hospitali unapima mkojo, unapata dawa, wao hawajui. Kuchoma choma ndio wao wameamini kabisa.
Cha kushangaza ni kuwa hata baada ya simulizi hizi za kusikitisha, jamii ya eneo hili wakati huo ingewakejeli wasichana ambao wanasusia ukeketaji licha ya athari zake zenye maumivu mengi.
Nimekeketwa alafu nikashona na ile miba, ile miti ndefu ndefu ya malenge.
Wakati nasikia kukojoa siwezi fikisha choo, nakojoa hapa katikati. Sasa nikikaa hapa nasikia kukojoa, nakojoa kama mtoto mdogo juu ya kitanda. Kijembe ile wanatumia ni moja, hujui yule msichana mwingine ako na shida gani, pengine ako na infection ambayo inamdhuru yeye. Ukeketaji ndio imesababisha pia hii mambo ya mkojo inatoka isababishe.
Kama hujaketwa, naambia wewe mwenyewe hata huna tahara yoyote, usiniguze. Kila mahali ukienda ni matusi tu. Kukaa na wasichana imekuwa shida, huwezi ukatembea na wasichana venye wewe unataka uwezi.
Sijapata raha kweli, kwa sababu wavulana hawakuingilii sana, lakini wasichana wenzako ndio wanakutenga kabisa, alafu matusi wanakutusi.
Niliazimia kuwa sitatoka eneo hili la Hola pasi na kutagusana na moja kati ya mangariba waliokuwa wakikeketa wasichana katika eneo hili.
Mimi kwa jina Esha Godantu Guyole, umri yangu iko 67. Kufika maka 35 nimeanza kukeketa wasichana. Niyo ni kazi alikuwa nyanyangu anafanya, basi na mimi nimelelewa na nyanya akanifundisha. Kati mimi nimefika 35 hivi nishajua kila kitu. Sasa nimeanza kukeketa, maanake hii kitu ni kama zamani kwetu, ni kama mila. Msichana akizaliwa akifika tu maka 7, 8 unaanza kukeketa, huwezi tuacha. Kama ni kuacha ni kama aibu.
Labda uelezee namna ya kukeketa.
Alfajiri saa 11 kwanza tunapeleka wasichana msituni, unaogeshwa maji, unapelekwa msituni. Na mimi ambaye nakeketa, wanachukua dawa yetu ya kienyeji, unapondwa, iko na chuma ambayo unaponda naye, nachukua naenda. Sasa kija wanawake kama 10 wako hapa, manake mtoto hawezi kubali. Unajua hii kijembe atakeketwa naye, kila wanawake anashika huyu msichana, na mimi nabaki katikati hapa kwa mguu yake na kijembe yangu iko na kitambaa kushika na hiyo kitu, alafu takata na ile kijembe pande yote ntoe, na wamama anashika msichana asisindikike kabisa, maanake pangine kijembe atakata mahali ingine vibaya, wanashikwa ndio wanakatwa kabisa. Mimi ndio mwenye kukata.
Mbali na mila, kipi hupelekea mangariba kushiriki ukeketaji?
Kila mtoto tunakeketa na shilingi 1000. Sasa hii kitu ni biashara. Mimi hii kitu alikuwa anafanya biashara, manake mzee yangu pia amekuja akafa, mimi nimekuwa wajane, sina nguvu, hakuna mali.
Hata hivyo, Mama Asha Godantu aliasi ukeketaji, ila mwenyekiti wa kikundi cha kukabiliana na ukeketaji cha Daya Women Hola Tana River na Steha Abubakar anasema wakeketaji wamebadili mbinu.
Kwanza kupata ni shida, huyo msichana anafichwa mpaka apone, maybe yeye ajitokeze atukuje sisi tumujue. Anajua wazazi watafungwa, huyo msichana anapelekwa msituni mchana, usiku ndio analetwa nyumbani. Alafu saa hii wamebadilisha time ya kukeketa msichana. Zamani ilikuwa saa 11 kabla jua haijatoka, saa hii wanafanya saa 8 usiku, wakati sisi tumelala.
Ni hatua gani kama wanaharakati wamepiga ili kukabiliana na visa hivi?
Tunaenda kwa mashinani mahali inafanyika FGM, tunahamasisha jamii. Unajua jamii walikuwa hawajui effects za FGM, lakini sasa hivi wamejua. Mambo ya fistula watu hawajui, walikuwa wanafikiria ni kitu Mungu ameleta, ni kawaida. Hiyo mambo infection na kuchoma choma walikuwa hawajui kama FGM ndio imeleta.
Mtaalamu katika afya ya uzazi hospitali ya rufaa ya Hola Tana River, Rukia Gaso, alinieleza athari za ukeketaji.
Huwa wanapata shida sana sana wakati wa kuzaa, nao hata wakati wanapokeketwa pia huwa wanapata shida, kwa sababu hiyo shughuli inayopitika hapo ni ngumu sana, kwa sababu huwa wanatoka damu nyingi, na wengine hata huwa wanaweza kuambukizwa magonjwa mengi, na hata wengine wanaishia hata kufa wakiwa wamefanyika ukeketaji vile. Sana sana kupitia kwa njia zao za akili huwa wanatatizika sana. Wenye ambao sana sana wameolewa wanapata shida wakati wa kufanya ngono. Sasa huwa hawakui makini, wanajiona kama tofauti, manake wanakaa sana sana kuulizana na wenzao vile huwa wanahisi. Ule uchungu pia unachangia mambo mengi ambao pia hawakai kama kawaida.
Kwa wale wanaopata athari za kisaikolojia wanasaidika vipi?
Tunawapeleka kwa daktari wa saikolojia anaoweza kuwa cancel, kwa sababu tayari kitendo hicho kishatendeka na hauwezi kukirudisha nyuma tena. Ukeketaji umegawanywa katika sehemu nne. Sasa sehemu ile ya tatu ndio sana huwa inakuwa practiced hapa Tana River, ambapo huwa wanashonwa sana mpaka wakati wa kuzaa huwa inakuwa ngumu sana. Kama wako karibu na hospitali ambao iko na operation ambao ni theater, huwa wanaweza kusaidika kupitia njia ya theater, lakini kama huwa hakuna, wengi wao huwa wanapoteza damu, kuzaa kwao inakuwa ngumu, aidha wapoteze mtoto katika hali ile ya kujifungua, ama wao wenyewe pia kama wako mbali na hospitali ambao haina theater karibu, pia wao wenyewe wanaweza kupoteza afya zao. Sana sana wakija hapa kama wamekeketwa hivyo, tukiona hatuwezi kuzalisha kawaida, inabidi tuwasaidie na njia ya operesheni.
Anasema idadi kubwa ya watoto pia huishia kuangamia.
Tana River hii watoto ndio sana sana wanaaga, kwa sababu mama anang'ang'ana kujifungua na njia ni ndogo ambayo imekaza, haiwezi kutoka, na kitambo asafirishwe kutoka mashinani hadi hospitali kuu ya rufaa, huwa mtoto tayari ashapoteza afya yake na amekufa, kwa sababu wanatumia kifaa kimoja wengi wao. Unaweza keketa mtu mmoja, huwezi jua kama alikuwa na ugonjwa gani, nao inaweza kupitishwa kama kuna magonjwa hatari kama ukimwi anaweza pata. Nyingine unapata kwa wakati anapofungwa ile njia hubakia ndogo, anapata infection kwa njia ya mikojo.
Rukia anasema athari hizi huzidi hasa pale mwathiriwa anaposusia kufika hospitalini.
Wengi wakiwa na njia ile wanakuwa na uoga kuja hospitali. Isipotibiwa inapanda juu katika kizazi, ambapo ina affect kule ndani kwa kizazi, tunaita kwa kizungu PID, ni infection katika njia ya kizazi. Hapo hapo katika njia ya kizazi amekuwa affected, akiaffectiwa hivyo inazidi, kama pia nayo haitatibiwa, ikiziba mpaka zile mishipa ya kupeleka mayai, pia huwa mwanamke saa nyingine huwa anakuwa haizi kuzaa kwa sababu mishipa imezibwa.
Baadhi ya jamii zinadai kuwa ukeketaji unaidhinishwa katika dini ya Kiislamu. Ustadh Athman Said anasemaje?
Uislamu hauruhusu kunyanyasa, kutesa au kudhulumu mwanamke kwa aina njia yoyote. Hakuna sunna ya ukeketaji. Sunna ni kitu ambacho kwamba katika Uislamu ukikifanya utapata thawabu na hukukifanya hupati madhambi. Yaani si lazima kukifanya. Na hiyo sunna yenyewe pia imegawanyika. Kuna sunna ambazo zinaitwa zilizokokotezwa, sunna ambazo kama ziko karibu na lazima, na kuna sunna za kadiria za kati na kati, na kuna sunna ambazo kwamba ni sunna za kawaida. Haya, mtu anayezungumza kwamba kukeketa ni sunna, ni sunna gani? Hilo ni sababu ya mtu kutaka kutimiza yale yake kupitia dini, anasingizia sunna katika masala mazima ya ukeketaji.
Kufuatia hilo, viongozi wa kidini wamechukua hatua gani?
Nimefanya vikao vingi katika jamii nyingi, haswa katika maeneo yetu ya Tana River, na bado tunazungumza sehemu zinazofanyika za kuelimisha wale wa mama, na kuelimisha wasichana, kuelimisha wazee na baadhi ya viongozi wa kidini ambao kama pia bado wana imani kama hizi.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema zaidi ya wasichana milioni 1 wamepitia ukeketaji, lakini pia kila mwaka takribani wasichana milioni 4 wako katika hatari ya kukeketwa. Hii ina maana kuwa ukeketaji umesalia kuwa jinamizi. Je, vita dhidi ya ukeketaji ukanda wa pwani na kote nchini vitafaulu? Janet Mumbi, makala ya Sikitiko.